Uliweswe. Uliweswe, uliweswe ndo nini?
God have mercy upon us.
Uliwe.
Patikani wewe tukamalizana kiserikali mwanzo.
Yaani simu inapatikana ni vile tu hapokei.
Ndo hapokei huyo.
Anko wangu ana majukumu mengi ujue. Ukikaona kachangamfu kwanza kanarukaga hadi judo.
Najua hilo.
Wewe ni mpenzi wa judo?
God have mercy upon us.
Tuingie humu ndani. Haya mambo tutamaliza kiserikali ndugu yangu.
Sasa serikali hapa imeingiliaje jamani? Mambo mengi tumalize wenyewe. Tunasumbua serikali yetu jamani. Inatupambania kwa mengi.
Wewe ndo mwizi mkubwa hapa sasa hivi kushakuja hapa ajinadi kama wewe mwizi maarufu hapa.
Sasa mimi sio kwamba ni mwizi bwana. Mimi ni mtafutaji.
Tuseme ukweli, kushoza nyumba ngapi Unguja?
Nimechukua kwanza zile picha nilikuwa nataka kweli baadaye nije ni mtafutaji sawa niuze, lakini sijabahatika kuuza.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Basi tutamalizana kiserikali.
Bwana, yani ndugu yangu.
Wewe mwizi maarufu.
Sio kwamba ni mwizi mimi.
Sheha we, ingia hapo mlango wazi wewe.
Sasa mashehe wa nini tena?
Hatumwitishe hadi tutajiswalisha hapa.
Unamwita sana nani unamwita tena?
Hapa ni sheha wa serikali.
Wewe habari wewe? Ufunguo mlango washindwa.
He shot you.
Afikiri pafungulika sasa hivi.
Haya kuna nini?
Hili dude sijui tali mtoka wapi.
Sio
Ninakuja ninamkuta hapo.
bwana.
Analia nyumba yangu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Amadi. Wewe nijua kama mie sheha kijiji kizima hichi hapa. Nina shughuli kibao za serikali.
Kumbe una shughuli na umesumbuliwa. Nenda bwana.
Mimi sijazungumza na wewe, nazungumza na huyo.
Mbona niko wewe?
Kuna mashamba ya mikarafuu kibao huko yaibiwa ikikatwa.
Bwana, kumbe huku kuna masuala ya wizi huku.
Hata kesi.
Hebu nyamaza, hebu nyamaza. Nyamaza, mimi naongea na sheha kwanza. Nyamaza kimya.
Sasa kwani umeita shehe bwana? Sasa shehe tena wa nini?
Sio shehe, sheha. Usinivunje cheo changu, si shehe, sheha.
Shehe ni cheo?
I'm very stupid. I'm very foolish.
Ndio sababu nifanye kazi ya serikali ni eti.
Yaani hicho ni cheo kumbe.
Kwani wewe mtu wa wapi? Wewe mtu wa wapi?
Mimi niwe mkweli bwana, nilikwambia mimi kwamba na mimi ni Mpemba. Hapana, sina upemba wote. Mimi bwana natokea Mpimbwe.
He shot you.
Mimi natokea Mpimbwe, watu wa Mpimbwe tuwasalimiana uliweswe. Mimi ni wa Mpimbwe. Mpimbwe bwana, nyewe mnaijua, acheni uongo bwana. Mwacheni wanao sasa, mnaijua Mpimbwe.
Amadi, hebu nieleze hii habari ndio kufanya huko utanipigia simu. Maana naona kuniletea vioja sasa.
Bwana mkubwa bwana. Nakuja ninamkuta asubuhi hapo napita kutafuta vitafunio, kankaa hapo. Aongea sijui ni yanko wewe kipenzi sijui ni nani, anaambia sijui Wapemba sijui tu wajinga, sijui Wapemba na hivi. Hebu nyamaza, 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 nyamaza.
Bwana.
Wapemba tu sijui tuna hivi, tuna hivi. Mwisho wa mwisho nasikia
Nyie, inshallah sijaongea eti.
Haya shamba kuja vipi hapa?
Yaani sijaongea.
Nyamaza aeleze vizuri. Maana ndiyo ndivyo mulivyo. Siku hizi matapeli wanja kede kede na kila siku watuambia sia kama oh, Wapemba hawataki kazi, Wapemba walegea urojo, Wapemba.
God have mercy upon us.
Sasa tabia zetu za Kipemba wewe huzijui itakuwa.
Sio nyie, sio wote. Mimi naamini nyie ni watu ambao kidogo mmekazania, yani nyie sio laini, mnaonekana hadi usoni.
Kwa hiyo wewe ndo wauza nyumba za watu.
Bwana mimi siuzi.
Kilichokufanya ukakaa kwenye geti la mtu ukapiga simu kama yeye, jamani, yao Wapemba wajinga, sasa hapa kuna nyumba milioni 30 nini?
Sasa ndugu yangu umeshamwambia hayo mambo.
mimi na sheha tushamalizana. Sasa sio nisikia nilipokuwa naongea hapo.
Kwanza bwana mimi sikuelewi. Wewe ni shehe. Mimi Mkristo shehe. Mambo ya
Sio shehe, sheha.
sasa shehe ndo nini jamani, mbona mnanichanganya? Si umeweka tu hapo mwisho.
Amade, huyu ushaona huyu si Mtanzania wala si Mzanzibari.
Umebadilisha.
Sijui hata mdela wapi.
Bwana hapo sana singiziwa. Hapo sana singiziwa bwana. Hapo nasingiziwa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mimi Mtanzania kabisa.
Hebu lete vitambulisho hivyo.
Sasa sijabeba.
Lete vitambulisho hivyo.
Sasa unaingiaje huko bila kitambulisho?
Wallahi tena jamani nyie. Mimi jani wa kuniambia hivyo kweli?
Bwana kuwa mimi na shughuli za watu kibao za serikali hapa nilipo sinaona hivi.
Okay. Basi mimi navileta. Alhamdulillah navileta mashallah. Ngoja nimpigie mtu simu hapa ajibu.
Sasa hii alhamdulillah mashallah uyafanya nini hapa?
Ngoja basi nimpigie. Ngoja nimpigie hapa. Naweka loudspeaker. Uncle.
Niambie tajiri uliojipata.
Hebu nitumie vitambulisho vyangu vya NIDA, piga picha, tuma hapa.
Ah, anko, hapo najua tushapata kazi.
Sio kazi nawekea kitu najua ni kazi.
Ah, sawa, ngoja nakutumia lakini usije ukanitoroka tena kama ulivyotoroka siku nyingine nakuja hapo Zanzibar.
Bwana yaliyopita yaishe. Wewe tuma.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hiyo
Tulia. Anatuma. Anko wangu ni mtu mshapu sana. Kashapa.
Hakuna haja ya anko.
Kamesha tuma.
Jesus.
Ndio kitambulisho hicho? Wewe mbona unacheza na serikali wewe koma wewe?
God have mercy upon us.
Hicho ndio kitambulisho?
Hivi jamani, hivi NDUTTU nyewe mnamjua nyinyi?
Sio NDUTTU, sio NDUTTU. Si hatujui NDUTTU wala hatujui nondo. Nakwambia vipi tunataka kitambulisho.
NDUTTU ni anko, ngoja niwaambie.
Hebu kaa utulie hapa, hebu tulia.
Yaani sikiliza, huyu anko wangu.
Mmewanitia hasira haswa.
Ngoja niwaambie, ngoja nimpigie tena.
Mimi hata mimi sijui nikatafute dude hapa nije nikupige
Usitafute bwana, usitafute.
Amani, serikali ipo hapa.
God have mercy upon us.
Serikali ipo kama ilikuwa una shida mwenyewe ukaluka mwenyewe.
Nitia hasira haswa.
Bwana kubwa fanya na shughuli za watu kibao huko
Mjomba. Anko bwana, kuwa serious anko.
God have mercy upon us.
Sio mjomba.
Anko. Mjomba ni mama bwana, nikaona nikutanie na picha ya msanii wako, ulikuwa unamkubali sana, nikasema bwana mjomba ni mama.
God have mercy upon us.
Hata kama mjomba ni mama, huo utani wa kijinga, niko sehemu ambayo napaswa tuma haya.
Haya bwana, anko nakutumia sasa hivi.
Bwana ni anko wangu hapa, mda anapenda kutaniana.
Aya, wewe unaona kama acheza na mie, wewe unaona kama hii serikali na benki.
Fanya yani fanya fanya.
God have mercy upon us.
Bwana sasa mimi ningekuwa nataka kuwazungu si ningekimbia, wazami kukimbia na shingo.
Sasa tulie na mimi sasa nitakapokupiga. Sasa nitakapokupiga.
Okay, subiri.
Bwana mkubwa sasa nitakapokupiga.
Nilikuwa na test nawaambia.
Nyamaza, ukimuumiza tu huyo.
Haya, ametuma.
Serikali ipo hapo, usije ukamuumiza.
Hey, na muungano naweza nikauvunja.
Naona sasa wewe nakuita
Muungano nikauvunja.
Uvunje muungano.
Sina nguvu.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Simu katuma. Jesus.
nje bila bara.
Mkoma wewe acheza na mie sio? Mkoma wewe acheza na vyombo vya dola sio?
Huyu ndo anacheza na vyombo vya dola.
Subiri, subiri.
Ngoja niwape namba ya NDUTTU.
Tulia.
Ndoto hizo za usiku za mchana.
Tulia. Afande Rashidi yeye.
Afande Rashidi wa nini?
Afande Rashidi yeye.
Usije.
Ukifenda njoo nayo hapa maana kuna mtu kashajichanganya huko. Atakauza nyumba ilikuwa tukinitafuta kwa hamu.
Rashidi.
Chemka utulie hapa.
Basi haya fanya.
Rashidi ndo kwanza nimefunga nani?
Sikiliza. Kabla ya muungano kuna nini?
Sikiza.
Kusema
Asubirieni kwanza jamani.
Wapemba ngwajinga ngwapumbavu.
Hapa mnavyoniona hapa sawa. Nimefunga.
wafunga nini?
Nimefunga na ni mwezi wa Rashidi huu.
Itakuwa mwezi wa nini?
God have mercy upon us.
Sikiliza.
Nimefunga.
Hamadi, wewe nenda kaa hapo nje.
Jamani.
Subiri alifenda ije uonyeshe.
Jamani,
Mimi huyu ataka ninge naye ndani, maana hanijui mimi naitwa Mpemba.
jamani, hadi mtu aliyefunga futari naye mnamfunga?
Mimi Sheha Mpemba. Sikumfunga. Mimi mwenyewe ninafunga tunaenda kufuturu.
Acha hizo bwana. Hebu kwanza sikiza.
Hebu twende huku bwana wewe, tunakaa huku ndani bwana.